Kama jinsi ulivyosema kwamba Watanzania wengi wamejitokeza kwa ajili ya mapokezi haya, ninashukuru sana. Nimefurahi kwa kweli, na niseme hii medali ambayo imepatikana ni medali ya Tanzania wote. Kwa hiyo kwa kweli tufurahi kwa pamoja, ni hatua kubwa ambayo tumepiga kweli kama Tanzania. Kwa ni furaha kwetu sote. Kwa hiyo tunashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza ninatumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni mashuhuda. Ameendelea kusisitiza sana juu ya michezo yote ya Kitanzania. Anatamani kuona wana michezo wakifanya vizuri na michezo yote ikifanya vizuri. Kwa kweli mimi binafsi ninamshukuru sana, na kwa hamasa hiyo ya kwake imeendelea kunifanya mimi binafsi, nadhani pamoja na wachezaji wengine, kwamba kujituma kwa juhudi angalau kuipeleka Tanzania mbali sana kimichezo. Kwa kweli mimi namshukuru sana, na pia namshukuru sana Afande CDF kwa sababu mimi ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni sergeant, lakini ameendelea kutupatia muda wa kutosha kama timu teule ya riadha, muda wa kutosha wa kufanya mazoezi, na inapofika wakati wa kuelekea kwenye mashindano huwa tunapata vibali kwa wakati. Kwa kweli mimi namshukuru sana Afande CDF kwa moyo huo, na kupitia kurugenzi ya michezo ya jeshini pia ameendelea, kila tunapokutana na viongozi wetu, wakurugenzi wetu wa michezo, huwa wanaleta ujumbe kwamba bwana Afande CDF anasema mjitume, muwe na juhudi na muweze kupeperusha bendera kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kweli ninamshukuru sana. Mwenzetu yoyote anapokuwa na mashindano mbele ya safari huwa wana support. Kwa hata ushindi huu nimepata kampani kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wachezaji wa Arusha, wachezaji wa polisi, wachezaji wa kiraia. Yaani sisi tunafanya mazoezi kwa umoja. Kwa kweli kwa umoja huo ndio hatimaye sasa tumeweza kuweka historia mpya kama Tanzania kupata medali ya dhahabu. Ni safari ndefu sana. Medali hii mimi niseme nimeitafuta kwa miaka 10, kwa sababu mara ya kwanza kushiriki mashindano kama haya ilikuwa 2015 mjini Beijing, China. Lakini sikukata tamaa, 2017 nikaenda London, nikashika nafasi ya 3, nikapata medali ya shaba. Toka 2017 nimeenda mashindano haya mara nyingi sana nakosa. Nakumbuka Budapest miaka miwili iliyopita sikuweza kumaliza kabisa mbio. Ilifika kilomita 40 nikashindwa kumaliza. Lakini sikukata tamaa, nikasema nitajaribu tena na tena na tena. Na hatimaye mwaka huu basi kushirikiana na viongozi wetu wa Shirikisho la Riadha Tanzania, viongozi wetu wa mkoa wa Arusha, viongozi wetu kutoka jeshini. Kwa tukadhamiria kwamba na mwaka huu tena tujaribu. Kwa kweli mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa sana na imekuwa surprise. Na tulikuwa na Wakenya pale wakati tukutana, wakati wa kula wa Ethiopia pale, wenyewe wanasema hawaamini kama Mtanzania ameshinda kwa sababu walishazoea. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, tufurahi kama Watanzania na tuwe na
Kwa kweli ushindi huu ni mkubwa sana na ni ushindi wa kihistoria kwa upande wa riadha, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa ushindi huu wa mafanikio, kwa sababu zaidi ya kwamba ni ushindi wa jeshi, lakini ni ushindi wa kitaifa, na imekuwa ni historia kwa mbio hizi ndefu kwa Mtanzania wa kwanza kuibuka na medali hiyo ya dhahabu kwenye mashindano makubwa sana ya dunia ya mbio za marathon. Na mwaka huu tumeona amefanyika nchini Tokyo na Sergeant Simbu ametuwakilisha vyema. Tumefurahi sana. Kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunajivunia kwanza kwa kutunza na kulea vipaji, tena kwa mafanikio makubwa sana. Na zaidi ya Simbu bado tuna hazina kubwa tu ya vijana na tutaendelea kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaamini Tanzania ina vijana wengi ambao wakiwezeshwa wanaweza na wanaweza kuitangaza nchi yetu kupitia michezo ya hasa huu mchezo wa riadha.
Tangu nchi imeanzishwa haijawahi kutokea medali ya dunia ya mashindano haya ya dunia, au tangu uhuru uanze au tangu riadha ianze mwaka 1900 karibu na 54 huko haijapatikana hii medali. Zilipatikana medali zingine kupitia kwa kina Philbert Bayi, mashindano ya Jumuiya na Madola, lakini hii kubwa zaidi kama hii ni ya kwanza Tanzania. Na hii ni kwa sababu mchezaji ameandaliwa kwa kina, Na makocha chini ya ulezi wa kikosi cha 977 ambako ndiko kambi iko. Basi haya ndio yametokea, matunda kama hayo mazuri. Pia nipongeze kwa Watanzania wote kwa sababu mtu mmoja hawezi kashinda yeye kama yeye. Hii ni muungano wa kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wetu mpaka chini, ndio tumefanya namna hii. Sisi tumepewa nafasi ya kufanya mazoezi, tumewafanyia mazoezi, tumewasimamia, ndio haya yametokea.
Najisikia vizuri, nafurahi. Yaani zaidi namshukuru Mungu maana amefanya mambo makubwa ambayo ya kushangaza sana. Najisikia furaha. Nimtia moyo nikamwambia nenda, Mungu atafanya, na kweli Mungu ametenda kama hivi tulivyo hapa masaa haya, ni Mungu amefanya. Kwa ni kiu yake kupata hii medali kwa muda mrefu sana, lakini nilikuwa namtia moyo nikamwambia kwamba ajitahidi kufanya mazoezi na kuwa mwaminifu. Unajua ukiwa unafanya mazoezi na huku unaendelea kumwomba Mungu, Mungu huwa anafanya. Na hata sasa hayo yote ni Mungu amefanya na amemtia nguvu, amemaliza vizuri akiwa amepata ile medali. Kiu yake zaidi ilikuwa anatamani kupata hii medali aliyopata sasa.